Hizi hapa ni picha nyingine za Diamond Platnumz na Zuchu, tena sio picha za kawaida bali ni picha ambazo zinaonyesha huba, zinaonyesha penzi zito, zinaelezea namna ambavyo watu hawa wanavyopendana, namna ambavyo watu hawa walivyoamua kuwa pamoja licha ya maneno mengi yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zinaelezea kabisa namna ambavyo wanapendezana kuendelea kuwa pamoja licha ya watu wengi sana kukrashi haya mahusiano. Tumeona watu wengi sana, mastaa mbalimbali wakiingia kwenye mahusiano na watu mbalimbali, lakini moja kati ya couple ambayo imekuwa ikipigwa vita kweli kweli, huku watu wengi sana wakisema kwamba hawaendani, hawapendezani, ni hawa hapa Diamond Platnumz na Zuchu. Na hiyo yote ni kwa sababu tu ati waje wanamuona Zuchu ni binti fulani hivi wa kawaida, haendani na status ama umaarufu ama ukubwa aliokuwa nao Diamond Platnumz. Lakini Diamond mwenyewe ndo ameshasema hawaachani, hawaachani kijinga, yani ni kwamba bado anaendelea kuwa pamoja. Hajafata makalio, amepata kifua. Kwa hiyo vitu vingi sana huwa anatumbua navyo, lakini bado waja wamekuwa na maneno kadha wa kadha. Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa na safari za pamoja siku za hivi karibuni, wanazunguka katika mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania, na hizi hapa picha zilipigwa kule walikuwa wakielekea Mbeya kwenye issue ya spika wa bunge Tulia Ackson. Kule kulikuwa na marathon na nimeona mastaa kadha wa kadha, hata wa Bongo Movie pia nimewaona pia Rayvanny, Divoice, Abigail Chams na Diamond Platnumz na Zuchu pia walikuwa miongoni mwa watu ambao walialikwa kwenye ile marathon kwa ajili ya kutumbuiza na vitu vingine kama hivyo. Moja kati ya picha pambe kweli kweli, lakini si moja, ni nyingi kweli kweli ambazo zimejawa huba, ni hizi hapa ambazo kwanza kabisa Diamond Platnumz ama Amini Zuchu aliweza kuzishare kupitia kwenye Insta story yake. Ukijaribu kwenda pale unakutana na picha kadha wa kadha ambazo Zuchu ameziweka pale, na nyingine hizi hapa ambazo anakisi na Diamond kwenye ndege. Yaani ni picha ambazo ukitazama hivi bana zimejaa huba. Nakumbuka kuna picha fulani hivi pia hizi siku za hivi karibuni waliweza kupiga, walikuwa wa airport, walikuwa wanaenda kupanda ndege of course. Watu wakasema ila twende turudi jamani, Diamond Platnumz na Zuchu wanapendezana. Yaani unajua kuna kipindi unaweza ukaongea kitu afu baadaye kinakumbua sema jamani hivi mimi ni kweli nilisema hiki, mbona kama niko wrong hapa, ila ndio hivyo, hauwezi tena ukayarudisha maneno umeshayabwaga. Unaona, kwa hiyo kuna namna fulani watu wengine wanasema twende turudi, hata kama Zuchu ni wa kawaida, hata kama tunamuona vile, lakini hapa wamependezana. Yaani wamependezana hata kama ndo vile watu wanamtafsiri Zuchu kuwa ni king'ang'a, anapigwa matukio na Diamond Platnumz, lakini wanapendezana. Kuna namna wakitembea tu, kuna namna wakiwa pamoja. Diamond Platnumz amekuwa hivi sasa hivi kwa Zuchu, hatujajua kama ni namna fulani ya kumfuta machozi, ya kumtuliza kutokana na maneno mengi sana ambayo amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii juu ya tabia za Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba hadi Mange Kimambi anakuambia kabisa kwamba Esma Platnumz na Mama Dangote sio watu ambao wanamtaka Zuchu, ila bibi Zuchu tu kabaki kung'ang'ania na Zuchu. Inafikia stage mpaka naye pia anaona kabisa hapa ni kama wote ni maadui zangu tu, sio wafanyakazi, sio bosi mwenyewe huyo Diamond Platnumz, hapa ni mimi, kilichobaki tu nichukue hela zangu niende zangu nitoke kabisa, yani nitoke kabisa kwenye lebo, kwa sababu naona kama wananitumia, hakuna mapenzi ya kweli wala nini. Lakini vitu vinaendelea vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hizi hapa ni picha mbalimbali ambazo Zuchu ameweza kuzitupia kwenye Insta story yake, lakini pia tu si Insta story bali vile vile hata kwenye page ya Wasafi zimeweza kuwekwa, WCB Wasafi zimeweza kuwekwa, lakini kuna fan page ya Platnumz Gallery ambayo huwa inatupiwa picha zote za Diamond Platnumz huko zimeweza kuwekwa. Kuna hii picha hapa ambayo inaonyesha mikono ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hii ni mbonge mmoja la picha ambalo watu wanasema jamani, hii picha mbona inazungumza. Ni viganja vya mikono wamevikutanisha hapa, kuna namna fulani wameshikana. Lakini kuna hii picha nyingine ambayo wana kiss kwenye ndege. Lakini kuna hii picha nyingine hapa ambayo Diamond Platnumz ameweka pose fulani hivi na tabasamu tena, bibi Zuchu yuko hapa anaonekana akiwa mtamu kweli kweli na kangozi kake kaunachiro kake. Unafahamu Zuchu hanaga mambo mengi kabisa kabisa. Ni moja kati ya vitu pengine ndivyo ambavyo amevipenda Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ana upekee fulani, ana uzuri wa asili, hajichubui mtoto wa watu, hana mambo makuu, diet yake ni mazoezi. Yani hana ile mambo ya kusema eti ana stress aende sijui akaweke makucha, ana stress za kusema sijui apate boobs kubwa na vibobs vidogo aende akaongeze masajari. Sasa hivi tumeletewa hadi Bongo, sio lazima usafiri. Lakini yeye haka, yani ni mtu ambaye bado kabisa Hajawaza hivyo. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo watu wengi sana wamekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii na wameshindwa kupita tu hivi hivi bila kuachia comment. Na mimi nikasema basi ngoja nipite nazo hapa tuweze kujadiliana kwamba mbona haya matukio sasa hivi yamekuwa ni mengi. Hizi safari za Diamond Platnumz na Huba Lao mbona linazidi kuwa kubwa, ama kuna kitu ambacho wanakitengeneza wanataka kuja nacho. Sababu unajua mambo yakiwa mengi mengi hivi, you never know ni kitu gani ambacho kita kuja. Kuna mtu mwingine aliwahi kucomment akasema, yani bana, mahusiano ya sasa hivi siku mbili za furaha alafu wiki mbili za kilio. Yani unakuta mtu anakufurahisha alafu baadaye tap anaanza kukuumiza, unaanza kulia, unajiuliza hivi lile huba liko wapi? Huyu amecomment hapa akasema, ila Zuchu unajua kumuumiza roho dada wa taifa. Yani hapa anasema kwamba Zuchu anaweza kumuumiza roho dada wa taifa, yani kumuumiza kwa maana ya kwamba dada wa taifa Mange Kimambi ndo amekuwa na maneno mengi sana juu ya Zuchu, ya kumkatisha tamaa, na hata jina la King'ang'a limetokea kwa Mange, yani vitu vingi sana. Kwa mwingine alicomment akasema, ila Mondi na Zuchu mbona hatupumui? Yani sasa hivi wamekuwa wana vitu hivi, wamekuwa na matukio kadha wa kadha. Huyu mwingine anasema kwamba Mwamba ataenda London na Zuchu ataachwa. Unaona, Tandika akizurula, jamaa hapendagi gharama. Hizi safari za mikoani mikoani huwa wanazunguka wote, lakini za nje Diamond Platnumz huwa anaenda mwenyewe. Na hapa kwenye hii caption, kwenye hizi picha wameandika London tarehe 14, tarehe 13 June kuna safari ya London. Sasa tuelewi kama ni ya Diamond Platnumz ama ya wote ama ni vipi. Mwingine amecomment hapa akasema, I love this couple, Allah protect them from the devil. Lakini huyu mwingine alicomment akasema, life need happiness and again money need happiness. Unaona, we love to see people happy. Unaona, may God protect this love always. Kwa kuna wengine ambao wamewatakia heri na kuwaombea. Huyu mwingine alicomment akasema, ukipata hela automatically kama mwanaume lazima uwe handsome. Unaona, lakini mwingine amecomment akasema, mpaka wambea tutakapojua kujishikilia tu ni mwendo wa kukanyagwa shingoni. Lakini mwingine alicomment akasema, this love story comes strong pass before nice one. Mwingine alicomment akasema, congratulations to you Diamond, more winning and blessings to you always. Zuchu na Diamond 2025 inshallah. Huyu amewatakia we mema, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema, my Zuchu so mwa. Hey, Mama Dangote legeza kamba, watoto waishi maisha yao sio vizuri. Yani ni kwamba anaona kama Mama Dangote ndo kuna vitu ambavyo amevizibaziba, ndio maana Diamond anashindwa kupata baraka zote za kumuoa Zuchu ama Zuchu kuwa huru na mahusiano haya na kuhisi kama hapendwi. Lakini mwingine alicomment, yes, mwingine alicomment hapa akasema, the jealous hivyo, yani anamaanisha wivu na kadhalika. Huyu hapa anasema hapa harusi lini, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema niiteni Maimartha. Mwingine alicomment akasema da, sisi wenye wivu hiyo picha ya kisses, ha, it is disgusting. Kwa hiyo watu wengi sana waliweza kucomment hapa comment zao kadha wa kadha. Wanasema kwa mara ya kwanza slide number 4 imenithibitishia kumbe kweli Simba anakula huyu swala. Slide number 4 iko na kisi fulani hivi. Yeah. Kwa ndio imemthibitishia kwamba kumbe ni kweli Diamond Platnumz yuko na Zuchu, na maana hakuwa haamini ama ni vipi. Lakini mwingine alicomment akasema ile editing zipo vizuri, leo nimemwona Diamond live huko Mbeya, afanani na hizi picha mnazoziposti. Lakini mwingine amecomment akasema furahieni mwaya hata wakati ukipita iwe mumefaidiana. Watu wanasemaga enjoy ama furahia moment ambayo uko nayo, hata kama unajua kabisa ama watu wanasema kwamba baadaye inaweza ikaja maumivu, lakini enjoy the moment, yani enjoy, furahia wakati huo ambao uko nao kwa muda huo. Achilia comment yako juu ya hizi picha mpya za Diamond Platnumz na Zuchu, namna ambavyo anazidi kubamba makisi kama yote huba hadharani. Je, ni namna tu ya Diamond Platnumz kumtuliza Zuchu ama ni kweli ni watu ambao wanapendana? Sema tu maneno ya hapa na pale lazima yawepo kwa sababu wao ni watu ambao wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, unaelewa. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.